Bwana apewe sifa. Tusome kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 11. Luka Mtakatifu sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa tutaluka, tutasoma mstari wa 9 mpaka mstari wa 13. Mpaka mstari wa 13. Luka 11:1-4 na Luka 11 hiyo hiyo 9:13. Tusome haraka. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumwiaye, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuokoe na yule mwovu. Mstari wa 9 anasema hivi, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Bwana Yesu asifiwe sana. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Lakini isitoshe akaanza kusema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, jina lako litukuzwe. Hapa Mathayo 6 inazungumza, ukirudi neno lile lile tu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuanzia mstari wa alikuwa anatoa tu maelekezo hapa, kuanzia mstari wa 8 tukisema hapa, basi msifanane nao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa tumesoma hapa Luka akaja kuanzia 9 anasema, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki Badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni, yule Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Bwana Yesu apewe sifa sana. Leo nimeona tushirikishane neno moja, somo la kuomba. Kuomba, maombi. Wewe unaombaje? Mi naombaje? Yule anaombaje? Kwa nini yule akiomba anapata? Kwa nini mimi nikiomba sipati? Bwana Yesu asifiwe sana. Message nimepata pale pale, kumbushana, tuelekezane maombi ni nini na anatakiwa uombeje, ili kusudi kidogo kidogo Mungu akusikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwenye kunoti anaweza kunoti sehemu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nawaambia, nirudie redioni, siandaagi mahubiri. Sawa? Mi hubiri langu linakuja kama kuna watu wana shida na hicho kitu. Hapa mpo wengi mnaotaka kujua kuomba hapa. Na pointi ya sisi ni hii: wanafunzi wa Yesu walimwendea Bwana Yesu wakamwambia, tufundishe kusali, kwa maana hata Yohana Mbatizaji wanafunzi wake waliwafundisha kusali. Sasa mzee, unatuachaacha hapa sasa, siku zote hizi hatujui kusali na kuaje? Tufundishe kusali. Kwanza akawapa tahadhari, msikalili, msiigize, msifuatishe maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Semeni, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo kila tumwiaye, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule muovu. Yule Mathayo anamaliza kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele na milele. Amina. Umeelewa kidogo hapo? Sasa basi, unashindaje ukiwa mtoto wa madhabahu Bwana Mwokozi wa mataifa yote au mtu yoyote dunia mzima? Hii inaenda kwa dunia mzima. Mwanadamu, sikiliza, hapo tulipofika sisi, tulipofikia sisi ni makosa. Mpaka leo hii hapa watu wanasubiria tunasalije, si ndio? Unafikiri kwa nini umeweka masikio tunasalije usikie hapa? Kwa sababu mwanzo ulikuwa unasali lakini ulikuwa usikiwi. Na kwa nini nilikuwa najitahidi sana kusali na sisikiwi? Na nikisali sana wengine wanaita lakaa lakaa zote napiga, mbona sisikiwi? Kitu gani na kuaje? Yale yaliyotangulia nyuma yetu ambayo sasa sisi tuko mbele, yale yanatutesa sana ni yale mapungufu na makosa ya vizazi vilivyotutangulia nyuma yetu. Sasa si tunakwenda vile vizazi vimeshapanda misingi yao huko nyuma, inatuharibia huko mbele tunakoelekea. Sasa anasema mnasali, tunasalije? Tunafanyaje? Tunaombaje? Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ndugu zanguni, ukitaka kufanya maombi ukiwa mtoto wa madhabahu au sio mtoto wa madhabahu, si ni Bwana Mwokozi. Hii tunasaidia dunia nzima, watu wote. Na ndio maana hii ikienda, akisikia mpagani afanye, akisikia Mkristo afanye, anayejiita Mkristo afanye, Muislamu afanye, Mbudha, Muhindu na wengine wote wafanye, Wayahudi wafanye. Mungu cha kwanza anapenda sasa mwanadamu, hatua ya kwanza mwanadamu anatakiwa amtambue Mungu kama nani, cheo cha Mungu kama nani, huyu baba kama nani. Yaani akili yako namba moja moja moja, tambua uwepo wa Mungu.
Duniani hapa, na yupo kama nani kwako? Hatua namba moja, yaani iko hivi: usifanye maombi ukakiomba usichokijua. Kwa kumtambua Mungu utaomba, utamuomba unayemjua. Huyu ni Mungu. Mungu ni nani? Mungu ni Baba, cheo kingine cha ubaba. Tena ndio muumba mbingu na nchi, vinavyoonekana visivyoonekana, na ndio aliyoniumba mimi. Tambua kwanza hilo, sawa? Vitu vyote vimefanyika katika yeye, katika uwezo wa nguvu zake yeye. Ukishatambua hivyo, Mungu ni nani, yukoje, unafika hapa sasa, unampa sifa zake, mpe maua yake Mungu, umpe Mungu maua yake. Ndio maana anasema hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, jina lako litukuzwe. Sawa eh? Wewe mpe Mungu sifa yake. Ukishamtambua Mungu ni nani, lakini kinachofuatia cha pili, umpe Mungu sifa yake. Tengeneza utaratibu, andika. Sasa ukishampa Mungu maua yake, unampaje Mungu maua? Yaani unamsifiaje? Kumsifia Mungu lazima utaje mambo yake, majukumu yake na vitu alivyovifanya Mungu kwako na kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namwambia Mungu, wewe ni Mungu, jina lako litukuzwe. Sawa eh? Unamtukuza Mungu, unamsifu Mungu na unamwambia Mungu, wewe ubarikiwe, Mungu wewe umefanya moja. Kwa hiyo katika kuomba kwako, hatua inayofuata mwanadamu pale lazima umtukuze Mungu, ikiwezekana kwa nyimbo angalau mbili, moja ama mbili, usiache kuimba unapofanya maombi yako usiku wako huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii siwaleteni ukakasi kuimba, wengine tutakuwa wavivu wa kuimba. Imba hata kama kwa ufupi, kwa sababu leo hii tulishazoeaga sisi kwa mashetani ndo kuimba. Hakunaga ngoma ya makofi kwenye mashetani huko, hawapigagi mangoma huko mashetani, wanawasifu mashetani wao ili kusudi mashetani wawaje waje pale wawatumikie. Na wewe mwambie Mungu asante, imba tu. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe pamoja pamoja na wewe pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe. Haijatimia sifa, nimechukua dakika nyingi. Hiyo unapaki, yaani cha kwanza, hatua ya kwanza na hatua ya pili, inawezekana utapita ndani ya dakika hiyo. Umemjua Mungu ni nani kwako, lakini pia ukamtukuza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hapa ndo nasema baba yetu, sasa hivi baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Unamtukuza Mungu. Ile Mathayo 6 unamtukuza nani? Hivi tayari umemtukuza. Ukiweza nyingine utaimba ewe Roho wa mbinguni uje kwetu sasa, ufanye mapenzi yako ndani ya kanisa. Kwa hiyo namwambia Mungu aje afanye maisha, afanye makazi ndani ya kanisa, atimie mapenzi ya Mungu yatimie ndani ya nini? Kanisa ndio wewe.